Breaking news. Ifuatayo ni taarifa iliyotufikia sasa hivi kutoka Mabibo katika chuo cha NIT. Inasemekana ya kwamba siku ya jana ya tarehe 16 ambayo ilikuwa ni siku ya Ijumaa kwa Kwaresma kwa Waislamu, mwanafunzi kwa jina la Aquilina ambaye ni nyumbani kwao ni Arusha, aliyekuwa amechaguliwa katika chuo cha NIT mwaka wa kwanza na aliyekuwa akichukua stashahada ya ugavi na manunuzi, Bachelor in Procurement and Logistics Management, alifyatuliwa risasi na askari wakati akiwa akipeleka barua ya field Bagamoyo. Inavyosemekana kuwa binti huyo katika pitapita aliona watu wakitawanywa, watu wengi. Sasa curiosity yake, ndio maana wazungu wanasema curiosity killed the cat. Alijaribu kuangalia, je, ni nini, ni kitu gani, mbona watu wanakimbia sana nini? Ndiyo katika kuangalia angalia, kumbe ndio alikuwa akichungulia hivyo kaburi, risasi ikawa imempata maskini mtoto wa watu, akawa amedondoka pale chini. Walijaribu kuhangaika naye hospitalini, lakini hakuna kilichotokea. Salamu za rambirambi kutoka kwa Rais wa PSA Taifa, Rais wa Shirikisho la Wanafunzi wa Fani ya Ununuzi na Ugavi Vyuo Vikuu, Mheshimiwa Philipo Philbert amepokea kwa masikitiko makubwa kifo cha mwanafunzi wa chuo cha usafirishaji NIT na wanafunzi wa fani ya ununuzi. Binti ndio huyo unayemuona hapo, Aquilina B Aquilina. Mheshimiwa Rais anatuma salamu za rambirambi. Huyu ni rais wa usafirishaji. Jamani, inauma sana. Aidha, yeye pia amelaani vikali mauaji ya mwanafunzi huyo aliyeuawa kwa kupigwa risasi na jeshi la polisi. Binti ndio huyo unapomuona, alikuwa amekaa kwenye vimbweta akiwa akisoma. Alikuwa binti wa watu, msomi, mtoto wa watu, alikuwa yuko serious, anasoma, hataki ujinga. Mambo ndio hayo jamani. Bwana akitoa, Bwana ametoa. Inauma sana. Kama unavyomuona hapo picha yake, alikuwa amekaa vimbwetani wakiwa wakidiscuss na wenzake, akijiandaa. Alikuwa anajua anaenda kupata field Bagamoyo, lakini ndio hivyo, ni mipango ya Mungu. Inauma sana na inasikitisha sana. Uongozi wa NIT na wanafunzi wanasikitika sana kwa msiba huu, na kwa sasa wanaangalia mazishi yanaendeleaje. Kwa hiyo tutaendelea kuwapa feedback.